Heshima kwako chifu wa ardhi ya Lisola. Tukiwa mimi na mwenzangu tulikuwa kwenda kuwinda. Kwa bahati mbaya mwenzangu amekamatwa na watu wasiojulikana. Nashuhudia kwa macho yangu.
Unaweza kuwakumbuka waliofanya tukio hilo?
Ndio, naweza kuwakumbuka nikiwaona. Ninawafahamu.
Malkia, umezisikia hizo taarifa?
Nimezisikia.
Sawa kijana, nimekusikiza. Asante sana kwa taarifa. Tutalifanyia kazi.
Sawa mkuu.
Mke wa chifu wa ardhi ya Lisola. Najua matukio ya kushikwa watu yameshamiri sana.
Najua na nina taarifa zaidi ya watu watatu, lakini mimi na kaka yako tuko kwenye harakati ya kulifuatilia hili. Tunalifuatilia hili na sio muda litaisha. Na mimi sio muda sana tutalimaliza na litaisha kabisa. Kwa usiwe na wasiwasi.
Kweli?
Kweli usiwe na wasiwasi wifi yangu.
Sawa.
Ewe chifu wa ardhi ya Lisola, mimi na dada yako Yusta tulikwenda mtoni. Mwenzangu amekamatwa na watu wasiojulikana.
Nasema? Malkia, hii ni karibu taarifa ya tatu. Zimekuja, zimekuja, nimezivumilia. Inatokea katika ardhi ya Lisola. Kuhusiana na hii taarifa dada yangu, sitokubali. Najua kabisa huyu atakuwa ni Awesu.
Kweli hili linatuogopesha. Kama ameanza kuteka dada yako, mwisho wa siku atakuteka hadi mwenyewe.
Sawa, nachokuomba sasa hivi twende kwa mama.
Hili linatutisha.
Ewe binti, nimekusikia. Unaweza kwenda. Mbangwe.
Naam chifu.
Tewa. Naam chifu. Naomba mnifuate. Nifuate.
Dada vipi kwani?
Vipi kufanyaje? Wewe Mwange, wewe unatokea wapi? Mwange umetumwa eh? Eh? Kwanza angalia nguo zako ulivyovaa. Wewe unatokea wapi? Toka. Toka! Wewe nenda bana, toka.
Peleka pale.
Namhitaji mkuu.
Yuko ndani.
Chifu mtukufu wa mwitu na vijijini.
Unasemaje?
Ile kazi ambayo ulituagiza tumefanya vizuri sana na vijana.
Safi sana kijana. Yuko wapi? Safi sana. Mwite Alijuni.
Mkuu mshauri.
Naam.
Unahitajika na chifu.
Oh, chifu wetu mtukufu wa msitu na vijijini.
Vijana wa kazi nimewakubali. Wanafanya kazi inavyotakiwa.
Sasa
Endelea kuwapa mafunzo ya kikakamavu kama hivi.
haina tatizo mkuu.
Ile kazi tulioagiza vijana wameitekeleza.
Naam.
Sasa twende tukamshuhudie mateka. Mnyasa,
Ndio mkuu.
mwambie askari wamlete mateka.
Naomba mtoeni huyo mtu. Chifu wetu wa mwitu na wa vijijini.
Safi sana.
Mkuu,
Sema.
huyo mtu huyo hapo mbele yako.
Nashukuru. Sasa inatakiwa mteke mwanaume, mwanamke, yeyote mteke mkuta anazagazaga huko kijijini.
Sawa.
Pelekeni.
Fanya hivyo mara moja.
Alijuni, vijana wa kazi nimewakubali.
Naam mkuu.
Wanafanya kazi inavyotakiwa.
Sasa
Endelea kuwapa mafunzo ya kikakamavu kama hivi.
haina tatizo mkuu.
Unaweza kwenda kupumzika.
Nashukuru mkuu.